Nataka pia nitambue kuwa KWS iko hapa, lakini mambo ya compensation ni lazima ujaze form na uende kwenye nidhamu ya County Conservation Committee ambao ni chairman ni County Commissioner, ujaze form na upate idhini ya watu wa KWS wathibitishe na polisi, halafu utaweza kulipwa. Lakini hivi karibuni kama nilivyosema, tutakuwa dijitali, isisumbue wananchi. Nataka kuhakikisha leo in the next 6 months kutakuwa na compensation app ambao unafanya online na tunaweza kupata majibu papo kwa hapo, isiweze kutatiza mtu yoyote, na process ya approval itafanywa within 3 months na itakuwa all digital. Tuta connect hiyo na e-Citizen kwa sababu kila mmoja anajua mambo ya e-Citizen na huduma namba. Hayo ndio mambo ambayo tunataka kufanya hivi leo. Lakini mnajua mwaka huu 2020 2021 serikali imeweka kitengo cha milioni 500, zaidi ya milioni 500 kwa mwaka huu, na mwaka ujayo ambao itaanza 1st of July pia ni milioni 600 serikali imeweka kando kwa mambo ya compensation, lakini bado hiyo haitoshi. Compensation ambayo ni outstanding mpaka hivi sasa ya mambo ya vifo na yale majeraha, compensation tunataka 3.1 billion Kenya shillings ya kulipa wananchi, na hiyo bado haijakuwa kwenye bajeti. Mheshimiwa Kamuren, tutafanya kazi na wewe na wengineo kuangalia kuwa kuna nidhamu maalum ya mambo ya compensation na mambo ya kutambua wananchi ambao wanaishi na wanyama wa pori wataweza kunufaika na kufaidika vipi, kwa sababu ikiwa hatuna goodwill ya wananchi wanaoishi na wanyama wa pori, tutapoteza wanyama wa pori wote.